Na ningeuliza kwa heshima tuamke wote tukaribishe.
We recognize the arrival of the Principal Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Makofi kwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Vigelegele kwa Principal Cabinet Secretary. Karibu, karibu, karibu sana, karibu sana Mheshimiwa Mudavadi, karibu sana Tongaren, karibu sana Bungoma, karibu, karibu, karibu sana.
Asante sana.
Asante, asante, asante sana, asante, karibu sana, karibu sana. Karibu sana Mheshimiwa. We also recognize the arrival of our Cabinet Secretary Health Nakhumicha Susan. Makofi.
Tena Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary kanisa ambayo mheshimiwa wetu anaenda, pia nitamwachia shilingi 100,000 ndio
Industry Daktari Juma Mukhwana. Makofi kwa Daktari Juma Mukhwana. We also recognize.
Mwathani amurathime.
Asante sana. Pigie kwa makofi Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Mheshimiwa Mudavadi ndio huyo, Mheshimiwa Wetangula ndio huyo.
Walete vizuri kwa utaratibu tafadhali.
Na nitaomba tutahitaji kipaza sauti kingine hapa mbele ambacho wale wa.
Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala wake mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja.
Teknolojia itumike vizuri ili wale middlemen, wale brokers, wale wa kusimama pahali na kusema kwamba sasa ikiwa unataka upate huduma, rusha kitu kidogo. Ikiwa unataka upate nini, rusha kitu kidogo. Hii teknolojia itaenda direct, wewe mwananchi, wewe mgonjwa unaenda direct kwa mambo yako ya NHIF na mambo mengine. Tuachane na mabroka hapa katikati. Wamesumbua, wameangamiza watu wengi, na tunataka tupunguze hiyo, na hiyo ni kupitia kwa njia ya teknolojia na hata mambo ya kazi, hata mambo kwa mfano ya wewe kupata ile certificate of good conduct. Teknolojia sasa itapeana, wewe unaenda direct unapata certificate of good conduct kama unatafuta kazi. Mambo ya kusema tuzungumze na chief nyuma ya tent ama tuzungumze na nani nyuma ya hema, hiyo mambo ikwishe.
Tumezindua mtandao. Wale ambao wamekuwa wakiiba pesa ya KEMSA, mwisho wenu umefika. Wale ambao walikuwa wanafanya ukora katika NHIF, mwisho wao pia umefika. Na mimi nataka kuwaomba wananchi, mkiona hospitali ambayo inafanya billing ya ukora, ambie Mai Nakhumicha atengeneze maneno.